Wanadamu, nyumba iliyoumbwa na mazuri ya kila aina. Nyumba hii haingii mwanadamu yeyote pasipo kupitia katika mlango alioumbwa nao mwanamke. Mwanadamu pindi anapopita kwenye mlango huo husikika akilia, kwa maana nyumba anayoingia hana mazoea nayo, na akilaumu kwa nini asiachwe kule alipokuwepo awali. Maana akiingia duniani atakwenda kukutana na viumbe wenye kila aina ya ubaya.
Kuanzia sasa, ondoa akilini mwako kama uliwahi kuwa na mahusiano na mimi.
Dunia sio mbaya, ila watu waliopo duniani ndo wabaya.
Helena mpenzi wangu, habari ya nyumbani?
Nzuri tu.
Najua mpenzi wangu, jua thamani ya kitu ndipo ukipende na kisha kukipa ubora. Unajua kwa nini nimesema hivi? Kadiri siku zinavyozidi kwenda, naiona ile siku kujongea, nikiwa na suti na wewe ukiwa na shela. Maanake inamaanisha nini? Tukiwa mbele ya madhabahu ya Mungu, tukivikana pete ambayo itakuwa ni ishara ya mimi na wewe kuwa mke na mume. Lakini katika haya mambo hayo yote, tunapaswa sana kumshirikisha Mungu na pia kuzipata baraka za wazazi. Wazazi wako wanasemaje kuhusu hili sana?
Kwa upande wa wazazi wangu hawana kipingamizi chochote, yani watafurahi sana. Wanakusubiri tu wewe.
Na kitu ambacho nimekiona, hiyo siku ambapo nitakuja kwa wazazi, itabidi sasa iwe ndio siku ambayo nitakuvisha pete ya uchumba. Lakini tusisahau sana kwenye kila hatua kumtanguliza Mungu, sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Sababu ukiangalia maisha haya pasipo kuongozwa na Mungu tutajiendea maisha ovyo sana, sababu ndoa ni msingi wa maisha, na ndoa ni kitu ambacho inabidi tuwe makini sana, tusiende kwa pupa, tusiende kwa papara. Kwa hiyo tunapaswa kumshirikisha Mungu kwa kila jambo. Sijui wewe mpenzi wangu unasemaje kuhusu hilo?
Yani unajua kwa sasa hivi ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu chanzo hawakumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yao. Kwa hiyo inatupasa kila jambo tunalolipanga kuhusu ndoa yetu, kuhusu maisha yetu yajayo, tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Mr. Director, naona unajitahidi sana kufufua mapenzi yaliyokufa tangu enzi za wazee wako.
Wewe kichaa, umejuaje kazi yangu? Na kwa nini unanikashifu kwa kuzungumza ujinga?
Sasa sijui nianze kukujibu lipi kati ya maswali yote uliyoyauliza. Anyway, ngoja nikujibu yote. Kwanza kabisa, kazi nzuri siku zote inaonekana. Hivyo nikupe hongera kwa sababu kazi yako tunaiona mtaani. Pili, nikupe pole kwa sababu unajitahidi sana kufufua wakati wewe sio Mungu.
Hani, naomba acha kupoteza muda wako kwa kumsikiliza kichaa. Na wewe kichaa, tupishe tuendelee na mapenzi yetu.
Ewe kiumbe dhaifu, unapata wapi ujasiri wa kuingilia kwenye mazungumzo ya wanaume waliopewa mamlaka ya kututawala na Mungu?
Wewe kichaa, unawezaje kumuita mpenzi wangu kiumbe dhaifu?
Hani, acha kupoteza muda wako, wewe ni kichaa.
Director, naomba unitafute kwa muda wako nikupe maana halisi ya haya maneno. Lakini kama na wewe utaniona kichaa, Kama mwenzako alivyoniona, siku za usoni utajiona mjinga.
Dawa ni chungu, lakini inakubidi uimeze ili upone. Ukweli ni mchungu sana, ukweli unauma baba, upokee. Tumia busara.
Mziki hapo. Taanza kucheza. Hey. Hapo anza hapo, yeah. Hapo mizingua, hapo mizingua. Kata, shusha mziki hapo. Okay, twende. Tutachangamka hapo eh. Yeah, poa. Shusha kidogo.
Director mtongo.
Endelea kuimba maneno, changamka pia. Maneno yasikike, maneno yasikike. Tabasamu pia.
Na kuona director uliyekosa akili katika mapenzi.
Hivi ukichana nitafuta nini lakini?
Acha achana naye basi. Ah, Jafeti. Acha basi, unataka kubishana kwenda na kichaa. Achana naye bwana.
Unajua hujui huyu jamaa anavyonisumbua Jack.
Achana naye bwana, utarudi kubishana, utarudi kubishana, utarudi mambo ya ajabu bwana.
Ni vile hujui tu anavyonisumbua huyu jamaa Jackson.
Wenzetu bwana, achana naye bwana.
Ah, kwanza mshanitoa kwenye mood wa hebu tupange vitu tuondoke bana.
Achana utarudi kubishana, achana na kuja kuletea mabalaa mengine ambayo hayana maana.
Na nawiri siku hizi wala sikuonioni.
Mbona nipo?
Hamna bwana.
Kweli maisha magumu.
Ehe. Kuna kitu nimekumbuka shoga yangu.
Kitu gani tena Mr. Director?
Unakumbuka ile siku nikwambia nitatoka na Jafet?
Ndio nakumbuka.
Kweli tulifanikiwa kutoka. Ila kuna duduasha lilikuja likaribu kila kitu.
Nani tena?
Si yule alikuwa mpenzi wako wa zamani yule tunamuita kichaa mtaa, Rash.
Yule Firauni. Kafanyaje?
Yaani alikuja karibu kila kitu. Hapa anaonekana anachukia mapenzi. Ulimfanyaje mkaka wa watu wewe?
Achana naye tu yule.
Haya, wewe ni fichi.
Amna sikufichi tu kitu, achana naye tu yule.
Haya shoga yangu. Mimi nimechoka bana, nimetoka kule dukani hata sikai. Maana nywele zangu hivi nataka nikasuke.
Ah, sawa, hata sikusindikize.
Haya pole.
Haya ma.
Nakujua mvivu kutembea.
Haya. Karibu.
Haya tutaonana siku nyingine.
Sawa, karibu tena.
Haya. Nikasuke zangu mimi.
Haya, wasalimie huko shoga yangu.
Haya.
Haya.
Ah, Dennis.
Naam.
Umepotea mwanangu?
Maisha tu ndugu yangu.
Au si?
Ndio.
Ah, vipi hivi kuhusu ile mission?
Elimishe naifanyia kazi, ila ikifika siku chache hivi nitakupa ujumbe.
Okay, lakini nafikiri kijana naweza nikatoka. Kwa hiyo ningeomba tufanye chap kidogo ili na mimi niweze kufanikisha mambo yangu ya kutoka kwenye safari yangu.
Basi usio na shida, mimi nitalishughulikia hilo swala alafu nitakupa taarifa mapema tu.
Okay. Kwa wengine anasemaje lakini?
Mungu anasaidia, tunakomaa na mtaa wetu.
Au si?
Ndio.
Sema mwanangu, unajua nini?
Kuna harakati fulani nilikuwa naisikilizia. Ile ikikaa poa nitakushirikisha.
Ah, mwanangu wewe saa nyingine unazingua.
Ah, si unajua michongo muda mwingine inazingua yenyewe, sio mimi nazingua michongo inaonekana feli.
Mzee. Bwana, mambo vipi?
Kwema.
Fresh naona
Tupo. Karibu sana.
Vipi mitikasi?
Ah, fresh. Tupo bwana.
Niambieni mzee. Mapi ya kijiweni hapa?
Ah, mtaani hamna kitu. Hamna kitu kabisa.
Ila wanangu mmekuwa adimu, wakati mwingine sionage maskani kule.
Mwanangu tupo dolo, tujua linawaka sana mtaani.
Ndio umeamua kuja kuchili hapa hivi.
Umetukimbia, umetukimbia.
Nipo mwanangu, nipo mwanangu.
Director. Vipi rafiki yako kichaa anasemaje?
Ah bwana, umeanza mambo yako. Sio gani unazileta hapa?
Jackson, mbona sielewi huyo kichaa ndio nani?
Ni Rashi, kichaa wa mtaa. Ndo anamnyima furaha rafiki yetu director. Ila director, mzingatie kichaa. Pengine ana jambo la msingi anataka kukuambia.
Ah bwana we, tangu lini kichaa akawa na point ya kuongea? Achana naye bwana.
Siku zote neno zuri huwa halina ukweli ndani yake. Na neno la ukweli siku zote huwa sio zuri kwa mlengo. Kwa hiyo nadhani ni kwa nini kila akiongea unaumia na unapandwa na hasira?
Jafet, msikilize Jackson. Inawezekana kichaa anachokiongea ni maneno ya busara. Tafute kichaa alafu ongee naye.
Ila sawa.
Poa, zingatia tuliokuambia.
Habari yako Rashi?
Rashi au kichaa? Au umesahau?
Rashi, samahani kwa yote aliyokufanyia Jafeti. Naomba angalau muda mchache tuweze kuongea na wewe.
Ni kweli Rashi, tunaomba. Okay. Kiukweli naomba nichukue nafasi hii ya kukuomba msamaha kwa mara nyingine, na pia nikushukuru kwa kukubali ombi langu Rashi.
Sijali Mr. Director. Sasa leo nataka niwaelezeeni maana halisi ya yale maneno yote niliyokuwa nikizungumza siku zote zile. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Nilimuona mpenzi wako Helena akitoka gesti na rafiki yako wa karibu sana. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuwa nazungumza maneno yale yote kwamba unajitahidi sana kufufua mapenzi yaliyokufa tangu enzi za wazee wako. Na aliyesababisha hayo yote si mtu wa mbali kama nilivyozungumza, ni rafiki yako wa karibu sana, na si mwingine ni Jackson.
Ati?
Yeah, Jackson.
Jackson! Jackson! Wewe Jackson! Okay, sawa. Nashukuru sana. Uko wapi? Naomba tuonane kwenye kibao cha drone. Sasa hivi. Sasa hivi.
Sina muda wa kupoteza Elena.
Mbona sikuelewi mpenzi wangu Jafet?
Elena, ulichokuwa unakificha nimeshakifahamu. Sitaki nizunguke sana. Kuanzia sasa, ondoa akilini mwako kama uliwahi kuwa na mahusiano na mimi.
Jafet, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Endelea kuwa na Jackson.
Unajua Jafeti, siku zote wanadamu huwa tuna tatizo la kuamini katika muonekano wa mtu kuliko kitu anachokitoa ndani yake. Tunasahau kuwa hata saa mbovu kuna wakati inasema ukweli. Na si hivyo tu, hata katika kila ujinga wa mtu ndani yake kuna uelewa. Jafeti, mi sio kichaa, lakini kutokana na muonekano wangu mmenipa jina hilo mtaani, kitu kinachopelekea hata nikiongea kitu cha kweli mnakuwa na mtazamo tofauti kwa sababu ya muonekano nilionao. Labda nikuulize swali, bungeni kuna wabunge wangapi wanavaa suti nzuri, wanavaa tai, lakini vitu wanavyoviongea hadi jamii yao na wananchi wanaowaamini wanaona watu wa ajabu? Ni wangapi bungeni wana vitu vya namna hiyo?
Ni kweli ni wengi sana Rash.
Ndio hivyo Jafeti, wewe ulipaswa kuniamini tangu mwanzo na si kujaji muonekano wangu. Naamini kama ungeliamini tangu mwanzo na kunifata kuniuliza tangu mwanzo, pengine ungekuwa ushapona maumivu ulionayo sasa hivi. Pole sana Jafeti, pole sana.
Busara, busara, ni busara. Busara, busara, ni busara.
Neno busara halitumiki sehemu yenye hasira. Shusha hasira zako ili uweze kupata maamuzi yenye busara ndani yake. Busara ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Busara, busara.